Kutokana na uwepo wa tetesi za utoroshaji wa madini ya dhahabu katika migodi midogo iliyopo Bariadi mkoani Simiyu, jeshi la polisi mkoani hapo limewatia mbaroni watu watatu kwa tuhuma za utoroshaji wa madini hayo yenye ujazo wa gramu 14.4. Taarifa ya kukamatwa kwa watu hao imetolewa Aprili 19, 2022 na mkuu wa mkoa wa Simiyu David Kafulila alipowatembelea katika mahabusu ya kituo cha polisi cha Bariadi mkoani hapo, ambapo amewaambia watoe ushirikiano kwa polisi kwa maana inaonyesha wazi kuwa wao ni chambo, kuna walio nyuma yao katika biashara hiyo.
Hawa watu wakubwa wanawatumia hawa kununua kidogo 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 mpaka atimiza kilo 2. Sasa kudhibiti lazima kuanza na hawa ambao wako pale mbele. Kwa hawa tunawashughulikia, hata kama ingekuwa gramu 1 watashughulikiwa. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni sehemu tu ya wanaokusanya, ila wapo ambao wanakusanya sehemu kubwa. Lazima muhakikishe kwamba hawaonani na mtu yoyote yule wa nje, ili kusudi kuzuia wasipewe taarifa yoyote ile kiuchunguzi. Nadhani inafahamika. Lakini pili, ninawaambia nyie ambao mmekamatwa, bado nyie ni washukiwa. Usalama wenu ni kutoa taarifa sahihi. Msipotoa taarifa sahihi, mtabaki hapo hapo mpaka tutakapojiridhisha kwamba hamhusiki. Na kibaya zaidi ni kwamba mtakwenda kufungwa, kwa sababu kama wewe ndio umekutwa na ushahidi, wewe unasema umemuuzia huyu, huyu anasema mimi hujaniuzia. Ni hapo peke yake tayari kuna swala la kujibu. Kwa hiyo najua nyie mmetangulizwa, ila nyuma yake kuna watu ambao wanafanya huo ushenzi. Kwa nachowaambia tu ni kwamba mimi natafuta ambao wako nyuma yenu, ndio interest yangu kubwa. Nataka kujua wale ambao wako nyuma yenu. Ukiwataja mtapata nafuu, lakini msipowataja maana yake sasa nyie ndio mtakuwa kafara. Watajeni watu ambao wanawatuma kwenye mambo hayo. Msipowataja maana yake mtaendelea kushikiliwa. Nyie wote hapo mnaelewa kilichoko nyuma ya kazi hiyo. Kwa nachokisema tu ni kwamba RPC, hakikisheni kule kwenye machimbo yote kule, ule mtandao ambao uko nyuma ya hawa watu, nafanya operation maalum.
Mkuu wa mkoa David Kafulila alipowahoji watuhumiwa hao walikuwa na haya ya kusema.
Mimi nimeshamuuzia huyu hapa, mama huyu hapa nimeshamuuzia dhahabu. Tukaichoma ikatoa gramu 7. Nikamuuzia. Mimi nikaenda kujaza kwenye fomu yangu.
Anakulipa.
Alinilipa hela.
Unafikiri kwa nini anakataa?
Sijajua sasa mkuu.
Nikaambiwa niungane na hawa kwa sababu siku anauza huyu na mimi nilikuwepo, ila mimi sijawahi kufanya kazi ya kuuza dhahabu.
Wewe unafanya kazi gani kule kwenye machimbo?
Mimi machimboni pale nafanya kazi ya mgodini, ni mlinzi. Hairuhusiwi hata kutoa jiwe ambalo liko ndani ya mgodi, kwa sababu ndo kazi yangu kulinda. Ukiona hata kinja linatoka lazima utoe taarifa.
Akieleza mazingira ya kukamatwa kwa watuhumiwa hao, kaimu afisa wa madini wa mkoa Amani Msuya amesema kuwa kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama waliweza kuwakamata watuhumiwa hao wakiwa na viashiria vya utoroshaji wa madini.
Tuliwakamata hawa ndugu kukiwa na viashiria vya utoroshwaji wa dhahabu gramu 14.4 ambazo zilikuwa hazieleweki zimeelekea wapi. Na kutokana na changamoto ambazo tumekuwa nazo na tetesi ambazo zipo kulingana na watu hawa, tukaona hawa ndio watu wa mwanzo ambao wanaweza kutufikisha kule tunakoelekea. Kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba kuna dhahabu zinapelekwa Kenya na taarifa zinakuwa hazipo. Na wafanyabiashara wanachokifanya ni wananunua dhahabu kama hivi, unakuwa hauioni tracking yake iko wapi. Wamepewa documents za kujaza kutokea kwenye mwalo mpaka kwenda kwenye soko kuu, lakini wanakuwa hawazijazi. Maana yake kutokujaza taarifa zile kunatupa sisi mawazo kwamba kwa nini usirekodi hii dhahabu, maana yake umeipeleka wapi?
Na tumejaribu kufuatilia tu hapa tetesi ndogo ndogo ambazo zipo, tunaona kuna moja kwa moja uhusika wa hawa ndugu zetu.